Waziri Mkuu wa Israel Bwana Benjamin Netanyahu anakabiliwa na shinikizo kubwa la kisiasa baada ya moja kati ya vyama nchini humo kujiondoa katika serikali yake. Chama cha kidini kimejiondoa katika muungano unaotawala nchini Israel katika mzozo unaohusu utumishi wa kijeshi na kumwacha Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu akiwa na idadi ndogo ya wingi wa kura bungeni, lakini bado ana uungwaji mkono wa kutosha wa kisiasa ili kupata uwezekano wa kusitisha mapigano Gaza. Wanachama sita wa United Torah Judaism UTJ waliwasilisha barua za kujiuzulu usiku kucha, ambapo nyadhifa zao wameamua kuachana nazo katika kamati za bunge na wizara za serikali kupinga kutofaulu kwa wabunge kutoa dhamana ya kutojiunga na jeshi kwa wanafunzi wa dini ya Orthodox. Shas, chama cha pili chenye wafuasi wengi zaidi cha Orthodox kinachoshirikiana kwa karibu na UTJ, kinaweza kufuata na kuacha serikali bila wabunge wengi. Wabunge wa UTJ wamesema matembezi yao yataanza kutekelezwa baada ya saa 48 na kumpa Netanyahu siku mbili za kujaribu kutatua mzozo ambao umesumbua muungano wake kwa miezi kadhaa. Netanyahu pia anakabiliwa na shinikizo kutoka kwa vyama vya siasa kali za mrengo wa kulia katika muungano wake katika mazungumzo ya kusitisha mapigano yanayoendelea nchini Qatar. Kadhalika, Netanyahu amekutana na wakati mgumu katika kipindi hiki ambapo makundi mbalimbali yanamtaka aondoke madarakani kutokana na kuhitaji idadi ya watu ambao wametekwa na kundi la Hamas. Vyombo vya habari vya kimataifa vinaendelea kufuatilia maendeleo kati ya Israel pamoja na Hamas, lakini pia magazeti ya nchini Marekani yameeleza kushangazwa na Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kung'ang'ania madarakani licha ya hati ya kukamatwa iliyotolewa dhidi yake, huku magazeti ya Israel yakipingana na hayo, yakimwona kuwa kiongozi mpya katika eneo la Mashariki ya Kati mwenye uwezo wa kuweza kutoa maono, lakini pia mwenye uwezo wa kuweza kuiokoa Israel. Moja kati ya changamoto ambayo inamkumba Netanyahu ni juu ya raia ambao mara kadhaa wamekuwa wakiandamana kutaka mapinduzi, lakini pia raia ambao wanahitaji kurudishwa kwa mateka, lakini pia wakitaka Israel isiendelee na vita katika ukanda wa Gaza, kwani mpango wake wa vita ndio unaosababisha kutorudishwa kwa mateka ambao mpaka sasa wapo mikononi mwa Hamas. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia, lakini ni kusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uweze kuyajua mengi ya ulimwengu.